Nilipitaka niko nabaambia kama Kagame, président wa Rwanda, alisemaka, alisaidiaka mzee Laurent Desire Kabila kumutia kukiti na baliandikianaka mabarua, na ile mabarua ndio kuna kutesa mpaka leo. Ile barua inasema hivi, ile barua inasema saba namufikisha Kinshasa, naye anabaachia exploitation ya Nord Kivu, Sud Kivu na Uganda Ituri.
Rais wa Congo Felix Tshisekedi. Hey, inaonekana unasahau haraka sana. Mbona unasahau haraka hivyo? Kumbuka juzi ukiwa na election huko kwenye Congo, wewe si ulitupwa namba 5, ilibidi ukakuja Kenya ndio ukapewa masharti, ukaambiwa kama utafata masharti utangazwe ufalme, utangazwe president. Wewe ukakubali hiyo masharti, si ulikubalia Nairobi, ukatangazwa president wa Congo. Mbona sahizi ukiitwa na president wa Kenya mfanye mazungumzo ya amani, unaonyesha ni kama hauna haja nayo? Nakumbuka juzi wakati ile M23 walikupiga tena wakakusukuma nyuma, si wanajeshi wa East Africa wakiongozwa na Kenya ndio walikusaidia wewe kuregesha M23 mpaka Rwanda? Usiwe hivyo President Tshisekedi, heshimu wa Kenya, heshimu wa Kenya, na tunakuomba ufanye hiyo mazungumzo ya amani, ikiwezekana hiyo vita ya Kongo iishe. Leo ni hayo tu.
Kumiaka 50, 50 na njo yenye anasemaka sasa anaréclamer. Hakuna ingine kitu sababu tunasema basikilizane. Ukisikia politicien anakuambia tusikilizane, jua kiko mwele plan 25, 50 ans mukisikilizana mtasema ndipo uko 50 tutalushia kwa senga neru itu twabyo mu butumwa bwabo, twabyo mu bukoloni bwabo. No, njo ile unaona banakuya banasema juna una katala Tshisekedi, tunakupika vita na tutaikamata kwa kinguvu. Na njo nyinacho watu biko nauliza aseme jua nini Tshisekedi yeye anasema na bazalendo na nani mwenye kuna nguvu twende pikana. Ni mwele sasa kusema sema chinataka aende. Donc hiyo natokea hapa mtu asiseme basha kamata hii pumbafu anataka ba marionnette bana Corneille Nangaa, Magloire Paluku, basha njo biko napita mbele wanaitia mbele mimi haiyue hivi iko nenda kumanani juu ya kutafuta kitu mimi abo ni Rwanda nyuma. Il faut kurésister, il faut kurésister. Nilisemaka na kunani siku ingine nilikutanishaka watu wiko nda tafuta wafanye ile manégociation, kulikuwa watu mingi nishaka bisema mimi sitasemaka sitabisemaka ko juu nilikuwa nakuya hapa mtu mwali niambia seme lero mpendo lesu wabu wa namalangira igwe lokabua iyo ama hola, nikasema mimi ndasema kama hauseme uko complice, kama unaogopa usesa ndasema sasa batafika mimi ndio nitakuwa uko complice. Watu watateseka sana mamiaka na miaka masiècles, tutakuwa sa Palestine na Israel. Sasa il faut tubakie na shie mwile tufike. Angalia vitu vilivyo napigana Gaza, angalia vitu vyenye Israel leo Palestine shaka kuwa Israel. Unaona vyote vilivyo napigana na shie tunaviona mbele, il faut tupikane. Mtu mwenye atasema sema ha eleta eleta, hapana. Article 63 ya constitution nasema wakati adui anatuingilia kutoka nje ya nchi, kila kongomani wote anapigana. Haiko tena guerre ya basoda tu, ni kila ukipata lijiwe unapika, ukipata nini unafaa pour que ufukuze ule adui. Donge benye biko nakuya huku, mtu asiwazi aseme ni vya mtu fulani, hapana. Na hapo walikuwa na waza Parce que Tshisekedi ni mtu akule musandre. Banasema kose Tshisekedi kisha kuwa aho itakuwa mbia, atasema mimi kwanza vile vya Manuru mubache bakamata. Me anajimobilizia na katala. Kongo inapaswa bakia fasi moya na inabakia moya, na ile njo nyiko naacha tunakatala. Batu wote benye biko natafuta kuzima histoire ya Kongo, histoire ya Nord Kivu, histoire ya Butembo. Ju pour que uyue kama hii mugini ni yako, ifuna yua histoire yake. Leo nikikuya mimi nasema niseme no, Marera mutoshe jina Marera, mutie jina ya Mbindule, mukatale. Parce que pale mtu anataka kia changer histoire ya pale, hamujue chiko nyuma. Mnaambia huko vingine kwenye mnenienda anza mnapanda au majina. Mais hapa huko Marera juu ya hivi. Hapa ni Mukuna juu ya hivi. Tu wale watu wanakuyaka mbanjia mingi mingi, tulikuwa na waza che tuliuiwaka tukakazika watu wetu Kikyo. Bakishazika watu Kikyo wakaona kila siku hapa watu wanasemaka tu Chicho, tufanye nini? Chicho ilikuwa ya nani ya Paluku Deni. Paluku Deni aliuzaka kunini? Ava Paluku Deni ilikuwa ya nani? Kama Merisha. Ilikuwa ka hapana. Kitu ilikuwa sasa hivi ilikuwa ka Tour Hotel. Aliuza ku Tour Hotel. Ukumbuke pale kuendea kwa ABC kulikuwa ka pancarte kana kwa Tour Hotel. Yeye akapatia jina ya Kikyo, ya Chicho homndoka. Mais ilikuwa ka Tour Hotel. Sali kamataka akisha kamata akafanya si basoda balikiaka pale ba DSP après massacre kikuwa pale, bakazika watu pale na biko hai. Bakisha bazika bakoni shaka kusumbua sana, bakafanya banenda pita mbali wanaushisha watu. Leo ukifika kwa bakona zika watu ile bifo fosse commune biote bashaka bizima, bashatia upeluzi ni kukia fani uzima histoire watu wasahau ke watu walikufiaka pale na nanjo alibauaka na walikufaka juu ya nini. Ile yote ni kucheza kupeple kumaliza ile manani. Hii mauaji ya Beni balianza walituanza kwa hapa. Na hii mauaji ya Beni mimi nakuwa clair 2012. Niko ku opposition banasema Kabila ata recevoir ba député yote ya Nord Kivu. Wapi Kingakati? Nikasema na mimi Mario na mimi ndajua tu Kingakati. Nikafika kule. Kabila akafika sema no. Kule ni saa M23 ilianza tena. Kwenu kuko vita hivi na hivi na hivi na hivi. Njoo nikaanza muuliza kila watu walisema Butembo kila circonscription Beni wasema mtu mmoja, Butembo mtu mmoja, Lubero, Rutshuru, Nyiragongo, kila watu wa mtu mmoja. Mimi ndio nilisemea Butembo. Nikamwambia ujua nini yeye hapendake watu waende na vita. Sasa nataka na vita bana bashimamisha. Ilikuwa siku ya M23 sawa hii ni kwa. Tukamwambia wanasema mbona watu wanasemaka weye njo mulisikilizanaka na babenu juu mupane kwetu kule. Sasa nimaliza kusema akatomboka dabord wewe njo mbingule. Alisema mubile wenye alisema akasema nini? Akasema la nyie kule ku Grand Nord mutakuwa kasa Casamance. Casamance ni Senegal, ase mutafaka hivi. Ndio ndio alifaka, alisema akafai. Ase mtawaka sa Kashmir. Kashmir ni entre Pakistan na Inde. Kashmir. Akasema mutafaka hivi. Watu wakatoka sasa, ulifaa mbaya, daire nilitoka baada ya tena wengine washanichukia nguvu nao wamekuwa kama majority. Ambapo tulikuwa tunawaambia watu opposition basi unaona wanacheka tukosea huko. Tukatoka. Nikaona sasa nikificha hivi vitu bataniua. Dabord nilienda mgari ya député moi, mimi nilienda mgari ya mwingine mdéputé. Kurudia akasema hawezi panda mgari yangu utaniletea problem. Una yule Kingakati kutoka kule kwake mpaka kufika kwa barabara kwenda ngoa taxi. Iko karibu 3 km. Nilifika pale ndio mimi nakamata taxi na washa niacha ba omndo ameenda nuyu.
Alichurumaka mimi mule tukapata mu vérité, nikasema ah ah. Nikona nikibakia pa Kinshasa ni erreur. Nikakamata nikakuya nikafanya meeting ku VGA. Nikamwambia tulikuwa Kingakati, alisema sisi tutafaka hivi na tutatesekaka, tutaosa Kashmir na tutaosa Casamance. Casamance, Kashmir, Thierry kuchinja watu kuko terrible kwa terroriste. Sasa nikasema na binisha bisema kwa watu wote. Akaita wengine sasa kusema wao unaona mbindu ile iko politicien wanasema vitu anaenda sema anafaa nini sasa? Ah, sasa nishasema vile hautaweza kunifunga tena. Nishaambia population 2013 wanaanza beba watu, wanabeba mapadiri, wanafanya nini? Massacre inaanza inaanza inaanza. Mimi naambia watu ule mwanaume alituambiaka watu ambao basi dayere mwambali embwa ye yoluchimba lwewe cho chikalekia eno ya problème paka leo tushafa nini? Tushaka kuwa kushindia même Casamance na kushindia même Kashmir. Tunateseka, tunachinjua sama mai. Njoo na mtu unakuwa na nyamaza unasema hivi vitu sasa vinakuja. President mpya sana kuja. Juu ni kwa mwana mjua juu kwa opposition fast moja. Mimi namwambia niseme voici hivi nyalisemaka njoo hivi. Kamata sasa rapport ya remise reprise. Mu remise reprise anakuoneshaka vyote sur le plan social, sur le plan économique, nini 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 nini. Anakia sema siku kuko na bapeuple benye biko dangereux. Antia babembe, antia banande, antia na wengine. Sasa kaka kabisa. Sie tuko dangereux kunini? Ni kuonesha ke pla yake sengine haikuna. Mwenye nenda pale naye agombane na shie. Agombane na shie. Atuchukie, atuchukie, atuchukie. Donc ni ile. Mena ule liko natokea huko kwa wote tujitie fasi mwana tupikane. Shie wote kila mtu kunguvu yake, haiko tu kusema kwenda kule ndio kuweza, hapana. Kila mtu kumwa yote nyingine pata ta information inatosha. Basi tulikia tu kutembea, tushasema vya mingi. Kama uko na ulizo nani auliza tu.
Ndio, mimi nataka uliza kwanza mimi.